Majini ni roho za manefilimu zilizokosa miili. Hiyo ndio hitimisho ya kile ambacho niligundua hapa chini, na manefilimu sio lugha ngeni. Tukisoma ile Mwanzo 6:1-4 tunaona kile kisa cha malaika walioshuka duniani na kuzaa na wanawake wa duniani. Watoto waliozaliwa wakawa majitu makubwa mno yenye nguvu, na ndo hayo ndo tunaita manani? Manefilimu. Uovu huu wa malaika na wanadamu ukamfanya Mungu ahuzunike sana. Tukisoma ile Mwanzo 6:6, Biblia inasema hivi: Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani na moyo wa Mungu ukasikitika sana. Kumbe Mungu alipohuzunika ndipo alipoleta gharika duniani kuteketeza viumbe wote isipokuwa Noa na familia yake. Lengo sasa hapo ndo watu wanaanza kusema Mungu alikuwa na hasira, Mungu yara yara hivi na vile. Lengo ilikuwa sio kuangamiza wanadamu kama unavyoweza kudhani. Lengo ni kusafisha vinasaba vya mwanadamu visichanganyike tena na vya malaika na kufuta elimu na ukahaba ulioletwa na hao fallen angels. Umeona, gharika ya enzi za Noa ilikusudiwa kuisafisha dunia, ni kama ubatizo wa dunia sasa ile tuweza kusema. Kutokea pale sasa fallen angels walifungwa na manefilimu wote wakatoweka, ila roho zao zilibaki zikitangatanga hapa duniani. Unajua manefilimu hapa kuangamizwa na kupotea, unaweza ukadhani kwamba ni jambo pia la kuonyesha hasira ya Mwenyezi Mungu, ila hiyo ilikuwa ni huruma ya Mwenyezi Mungu, yaani kwa manefilimu kutoka duniani.